Mkurugenzi mkuu wa Transparency International nchini Zambia, Maurice Nyambe, ameambia Sauti ya Amerika kwamba mtazamo kuhusu visa vya ufisadi ni utafiti muhimu unaofanyika kote duniani. Utafiti huo ndio unaotumika kwa sasa kupima visa vya ufisadi katika sekta ya umma kote duniani.
Zambia has actually improved by 4 points in terms of the score.
Zambia imeimarika kwa alama 4. Nchi huorodheshwa kutoka alama 1 hadi 100. Maana ya sifuri ni kwamba hali ya ufisadi ni mbaya sana, yaani mbaya zaidi. 100 ina maana kwamba nchi ni safi sana au hali ni nzuri sana na hakuna ufisadi. Katika muda wa miaka 10, kiwango cha ufisadi kimekuwa kikishuka nchini Zambia. Katika muda wa miaka 3 imekuwa ikipata alama 33 chini ya 100. Sasa imeboreka na kupata alama 37.
Over 33 out of 100. And so now we have improved to 37.
Kulingana na Transparency International, mtazamo kuhusu kiwango cha ufisadi umekuwa ukitumika kuorodhesha nchi kulingana na visa vya ufisadi katika sekta za umma kwa kuzingatia tathmini ya wataalam na maoni ya watu. Utafiti huu unafafanua ufisadi kama matumizi mabaya ya mamlaka kwa maslahi binafsi. Ripoti ya shirika la fedha duniani ya mwaka 2023 ilisema kwamba ufisadi ulikuwa umeingia sana katika utoaji wa zabuni na kuongeza sana gharama ya utekelezaji wa miradi muhimu wakati wa utawala wa Rais Edgar Lungu kati ya mwaka 2015 na 2021. Ripoti hiyo vilevile ilisema kwamba kiwango kikubwa cha fedha kilichowekezwa katika miradi ya miundombinu kama vile ujenzi wa barabara imekuwa ikitajwa kutoa fursa kwa ufisadi kunawiri. Shirika la wanawake lisilokuwa la serikali linalotetea masilahi ya uchumi wa Zambia na usawa wa kijinsia linasema kwamba viongozi wanawake nchini Zambia wamekumbana na changamoto kadhaa za kisiasa kutokana na ufisadi.
It's now responding.
Ndiyo sasa wanaripoti kile ambacho tumekuwa tukipigania. Tumekuwa tukipigania kutaka ufisadi kupungua ili wanawake wawe huru katika mazingira yasiyokuwa na ufisadi, kwa sababu ufisadi unapunguza idadi ya wanawake wanaoshiriki katika masuala ya utawala pamoja na mchakato wa uongozi.
Tangu alipochaguliwa madarakani kwa ahadi ya kupambana na ufisadi, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amekuwa akijaribu kutimiza ahadi yake. Akiwa katika ziara mjini Washington hivi karibuni, waziri wa fedha wa Zambia Felix Nkulukusa amesisitiza kujitolea kwa serikali katika kupambana na ufisadi.
We have established the interagency collaboration.
Tumeunda tume inayohusisha idara mbalimbali kuhakikisha kwamba mali ya serikali iliyoibwa inarudishwa kwa ushirikiano na tume ya kupambana na ufisadi. Tumeshirikisha taasisi 21 katika utekelezaji wa sheria na katika idara nyingine zinazoshirikiana kujaribu kurudisha mali iliyopatikana kupitia njia za ufisadi.
Wakosoaji wa Rais Hakainde Hichilema wamelalamika kuhusu ukamataji wa watu wanaoshukiwa kujihusisha na ufisadi, wakisema kwamba umewalenga wapinzani wake kisiasa. Wanasema wanaandamwa na utawala uliopita. Rais wa Zambia anasisitiza kwamba vita dhidi ya ufisadi havilengi kuwadhulumu wapinzani wa kisiasa. Mnamo mwaka 2022 maafisa nchini Zambia walianzisha mahakama kushughulikia uhalifu wa kifedha na kiuchumi ili kusikiliza na kuamua kwa haraka kesi za ufisadi. Hakuna mtu amepatikana na makosa na kuhukumiwa kufikia sasa. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.